For the public consumption. Gentleman is here.
Ushirikiano wa kimuziki baina ya wasanii kutoka katika mataifa mawili tofauti ni kitu positive sana, hasa kwa wasanii wenyewe kuongeza fan base. Yani for instance, kama ni msanii wa Tanzania ameshirikiana na msanii wa Kenya, basi anaongeza mashabiki wa Kenya, lakini pia msanii wa Kenya ambaye amemshirikisha msanii wa Tanzania anaongeza fan base kwa kupata mafans toka Tanzania. Sasa nilikupatia taarifa siku ya juzi juu ya kazi mpya ambayo imetoka ya mrembo kutokea 254 nchini Kenya, Nadia Mukami, single to Siko Sure. Kwa mara ya kwanza akawa amemshirikisha msanii Darassa kutokea nchini Tanzania, na nikakueleza maadhi ya wimbo huu ya kuwa ni wimbo wa mapiano kwa mara ya kwanza, kila mmoja ni Nadia Mukami na Darassa kuhusu kwenye kazi husika, na kueleza kuwa imetoka audio pamoja na video. Mara baada ya kutoka tu, msanii Darassa ambaye ameshirikishwa kwenye kazi alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram kama sehemu ya promotion, na kazi hiyo ilitoka Oktoba 9, siku mbili baada ya ye mwenyewe Darassa kuachia kazi yake ya kimuziki ambayo inaitwa I Don't Care. I Don't Care ni single ambayo ilitoka Oktoba 7 weekend iliyopita siku ya Jumamosi, na baada ya hapo sasa siku mbili zilizofuatia Nadia Mukami akaja na kazi yake mpya. Sasa kuna hii taarifa ambayo kwa sasa ni kama imekuwa ni topic kwa Kenya, hasa kuonesha kutokufurahishwa na wasanii wao pale ambapo wanashirikisha wasanii wa Tanzania. Wasanii wa Tanzania badala ya kuipa gap kazi ambayo wameshirikishwa na msanii wa Kenya, wanapandishia, yani wanaachia kazi zao binafsi. Chanzo cha habari za kiburudani 254 nchini Kenya, Nairobi Gossip walishare taarifa hii. Hii ni DM ya mtu ambaye aliwa DM akisema kwamba naomba niseme kitu, kila siku wasanii wa Kenya wanapofanya collab na wasanii wa Tanzania, papo hapo baada ya kazi zao kuzitoa, unaona wasanii ambao wameshirikishwa kutokea Tanzania na wasanii wa Kenya wanaachia pia kazi zao, na hii ni kuepusha kazi ambazo wameshirikishwa na wasanii wa Kenya kutrend kwenye taifa lao. Unaona sasa Darassa kwa sasa ameachia kazi yake mpya, hapa anachokimaanisha ni single I Don't Care, muda mchache baada ya Nadia Mukami kuachia kazi yake mpya, hapa akimaanisha single ambayo Nadia Mukami ameiachia hivi karibuni, hii Siko Sure ambayo amemshirikisha Darassa. Kama nilivyokuambia, Darassa single yake ilianza kutoka then ikafuatia hii ya Nadia Mukami, lakini tafsiri ya mtu ambaye amewa DM Nairobi Gossip imekuwa ni tofauti kidogo. Sasa Nairobi Gossip walishare hii screenshot na kisha kuuliza mashabiki, do you think Tanzanian artists do this deliberately? Baada ya swali hili mashabiki wakawa na uwanda wa kutoa kwao ya moyoni, na kuna jamaa Wisdom 254, mtu maarufu kwa Kenya kabisa, akasema hivi ndivyo wanafanyaga wepo. Talented Fred akasema fanya hivi, fellow Kenyans, twende to unsubscribe. MC Frank akaja kuandika ujumbe mzito sana hapa, nitajaribu kuelezea kwa ufupi, ambapo amesema kwamba pale ambapo msanii wa Kenya anapomshirikisha msanii wa Tanzania, basi upande wa mapato huwa ni asilimia 70 kwa 30, yani msanii wa Kenya ambaye amemshirikisha msanii wa Tanzania asilimia 30 huenda kwa msanii ambaye ameshirikishwa, yani msanii wa Tanzania, na asilimia zinazobaki asilimia 70 zinabaki kwa msanii wa Kenya ambaye amemshirikisha msanii husika. Sasa msanii wa Tanzania huamua kuachia kazi yake, yani kumpandishia msanii ambaye amemshirikisha, ili kwa sababu kazi yake anapata asilimia zote 100 za mapato, ukijumuisha na asilimia 30 ambayo anaipata kwenye kazi ambayo ameshirikishwa, inakuwa ni asilimia 130. So anakuwa amempiku msanii wa Kenya, yeye ambaye anakuwa ameambulia tu asilimia 70, na inakuwa ni advantage kwake zaidi pale ambapo anampandishia wimbo msanii wa Kenya kwamba wewe umeachia kazi ambayo umemshirikisha msanii wa Tanzania, basi kazi yako shabiki ataisikiliza, ataifuatilia, lakini baada ya hapo ataifuatilia pia kazi ya msanii wa Tanzania, na hii inakuwa ni rahisi zaidi kwake kutengeneza pesa kwa asilimia kubwa kumzidi msanii wa Kenya. Phoebe Orphan akaja kusema kwamba Diamond alifanya hivyo kwa Tanasha Donna. JJ iliachiwa kwa ajili ya kuishusha makali Gere. Gere ilikuwa ni ushirikiano wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, so ni ujumbe ama comment ya ushabiki kama sehemu ya mtazamo wake. Yusufi Kayusi akasema Watanzania hata hawana El Nino. Seb Owiki akasema kwani pia ni lazima mfanye nao kolabo kama hawataki, na ni lazima ufanye kolabo, tafuta hata ngeshi huko ushago. Dafa Diego akasema kwamba Tanzania wako na local mentality, sio kupenda kwao, very selfish. Juzi Khaligraph Jones alichangamsha hip hop yao, for them they thought anadai kutrend huko na away them respect the OG, so hao ni mafedhuri. Yani hapa ambacho anakimaanisha ni kwamba wasanii wa Tanzania hawapendi kuwapa nafasi wasanii wa Kenya ama ni wabinafsi. Fae Kauri akasema kwamba mpaka wanafanya tunaonekana kama sisi ndio tunajipendekeza kwao. 3758 Ash Akasema Tanzania wako na roho chafu, hawapendi mziki wa Kenya na hawapendi wa Kenya. Claudia Love Chai akasema Kenyan sing English music. Babush Kenya akasema aliyelala usimwamshe, zoea kujitegemea siku zote. Inafaa tukubali tuko chini na we pull our socks up OS ni wasaidie kuimba. Hizi ni baadhi ya comments chache, lakini ufahamu tu posti iko na masaa 19 imekuwa na reaction kubwa sana, takriban likes 22,000 na comments nyingi sana, hasa upande wa Kenya kutokufurahishwa na hili ambalo limezua mjadala. Lakini kama nilivyokuambia, Darassa alikuwa ni mtu wa kwanza kuiachia kazi yake na kisha Nadia Mukami akaiachia kolabo na msanii huyo. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.